Awali ya yote ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja. Kwa majina wengi wananijua, wengine hawanijui. Naitwa NYAMI SIMBA, mzee wa cheche zilizonyoka. Niko hapa na wanasimba wenzangu, niko na mwenyekiti wa tawi la Temeke, niko na mzee Gulam au mnampenda kumuita nani?
Mwindi wa Simba.
Mwindi wa Simba, lakini mimi namjua kwa mzee Gulam. Naelewa? Tunataka tuzungumze machache kuelekea msimu wa ligi na kuelekea kwenye timu yetu ya Simba kiujumla. Kuna vitu vingi sana vimejitokeza ndani ya Simba. Wengi wenu mtakuwa mnavijua na vile ambavyo msivyovijua, lakini tunataka tutengeneze umoja. Unajua hivi vyote vinavyotokea ndani ya Simba, Simba tumekosa umoja. Ile kauli yetu ambayo ndo kauli wazee wetu waliiasisi ya Simba nguvu moja imeenda kupotea na haipo. Na kwetu imekuwa pigo kubwa, imekuwa kama laana upande wetu. Baada ya kuiweka pembeni hii kauli ya Simba nguvu moja, kwetu imekuwa kama laana. Kwa mtoto aliyezaliwa sasa hivi au kwa mtoto wa hivi karibuni, akisikia ubaya ubwela anajua ni kauli ya Simba Sports Club au ni slogan ya Simba Sports Club. Lakini sio kweli. Unaelewa eh? Slogan ya Simba ni Simba nguvu moja, na maana kubwa sana. Sasa kuna vitu ambavyo vinatokea ndani ya klabu, unaona kabisa kuna mtengano ambao unakuta kuna timu, unasikia kuna timu Mo, kuna timu Mangungu. Hizi timu hazina maana kwenye klabu yetu, na ndio vitu ambavyo vinatuzoofisha kwenye klabu yetu. Na ndio vitu ambavyo unaona hata tajiri ambaye tunayemtegemea tufanyie makubwa anashindwa kutufanyia kwa sababu ya hivi vitu. Tumekuwa tuna huo mtengano. Huyu anazungumza hiki, huku anazungumza hiki, na hicho ndo ambacho kinapelekea mpaka baadhi ya wanachama na mashabiki waone kwamba timu yetu ina mpasuko mkubwa sana. Tuna misimu sita takribani, tunaelekea msimu wa saba sasa hivi kwamba Simba haijachukua ubingwa wa aina yoyote. Ubingwa sasa ubingwa wa ligi kuu ndani hatujabeba. Unaelewa eh? Na nashangaa kuwaona baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wakisherehekea kwa ubingwa wa Mapinduzi na ubingwa wa CRDB. Ni kitu ambacho kama ni kikubwa sana kwetu. Sisi kwetu sio kitu kikubwa, ni kitu cha kawaida. Target ya timu kubwa kama Simba ni target ambayo tusherehekee makombe makubwa. Ligi kuu ya NBC, ligi ya mabingwa Afrika, naelewa ndo target yetu ya timu kama Simba, kwa timu kubwa kama Simba. Lakini haya yote yanayotokea kwenye klabu, unaona vitu ambavyo tunakingana wenyewe kwa wenyewe. Na hii klabu haivunjwi na mtu wa kutoka nje. Sisi wenyewe tunaojiita influencers wa Simba na wale wanachama ambao wenye sauti ndo tunaivunja hii klabu yetu kutokana na maneno yetu, yani ulimi wetu ndo unavunja hii klabu. Ukimsikiliza huyu anazungumza hiki, huyu anampinga huyu, huyu anampinga huyu. Sasa yupo mtu ambaye anaweza akatengeneza suluhu kwenye klabu yetu ya Simba. Naelewa eh? Na kila kitu kikakaa sawa na wote kuanzia mashabiki mpaka wanachama tukazungumza lugha moja tu ya Simba kwamba Simba nguvu moja, tukazungumza. Yaani anachozungumza mwenyekiti nitakisapoti mimi, unaelewa eh? Kila mtu atakisapoti. Unaelewa? Anachokizungumza mwekezaji atakisapoti mwenyekiti, mwenyekiti wa Simba namaanisha Murtaza Mangungu na watu wengine wote watakisapoti. Lakini sasa hivi unakuta mwekezaji anazungumza la kwake, mwenyekiti wa Simba Mangungu anazungumza la kwake, mashabiki wanachama wanazungumza la kwao. Hii kitu hatuwezi kujenga klabu yetu. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa kuwaomba wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba tujaribu kuzungumza lugha moja tukielekea kwenda kuijenga timu yetu. Hivi karibuni nafikiri kama sio mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza nafikiri. Unaelewa eh? Kuelekea mwakani tuna uchaguzi mkubwa sana. Sijui kama watu wamejiandaa na huu uchaguzi. Wale tunaosema kwamba hawafai wametuongozea klabu yetu zaidi ya miaka 6-7 bila mafanikio yoyote. Tunajiandaa vipi sasa kutengeneza watu ambao watakuja sasa kuitoa klabu hapa ilikofika na kwenda mbele? Watu wanahisi kwamba hii migongano ya ndani klabu inajenga. Unaelewa? Inatengeneza motivation, labda klabu yetu inazidi kukua. Unaona hawa wawekezaji, unaona mfano wa Jayrutty yuko pale, mdhamini wetu wa jezi, unaelewa eh? Na baadhi ya wadhamini wengine ambao wako ndani ya Simba. Watu wanafikiri hivi vitu vinakuja kwa sababu Simba hata ikikosa kuchukua vikombe, hivi vitu vinakuja tu from nowhere, watu wanakuja wanaweka hela zao. No. Mtu anaweka hela yake kwenye timu ambaye inachukua vikombe, timu ambaye ina mashabiki wanajitoa. Kwa kujitoa mashabiki wa Simba, no doubt, watu wananunua jezi, wanafanya kila kitu. Shida tu ipo kwamba klabu inakoelekea, watu wengi wanafikiri kwamba hii klabu inakoelekea kwamba inaenda kuwa juu, kumbe klabu inashuka chini. Timu yoyote ya mpira duniani kama haibebi makombe, uwezo wake wa kusikika na uwezo wake wa kuchukuliwa na watu wengi unakuwa mdogo. Unaelewa eh? Sasa watu hivi vitu wanavichukulia masiara. Watu wanakuambia Simba haiwezi kufa bwana, Simba club kubwa sana, Simba ina watu serikalini, Simba ina nini, haiwezi kufa. Timu ngapi za wanachama zimekufa? Mzee Marini, timu ngapi za wanachama zimekufa? Hata Ulaya tunaona kuna timu za wanachama zimekufa. Unaelewa? Kwa hiyo swala la kufa Simba linaweza ikafa muda wote. Na inakufa vipi? Wadhamini tunaanza kuwakosa.
Unaelewa? Mtu anakuja anaweka hela yake, anataka apate kitu. Sasa leo hii klabu inavyozidi kufanya vibaya, migogoro ndani ya klabu, sio? Vitu vingi haviendi ndani ya klabu. Mtu anajitoa, akijitoa mtu mtaendeshaje klabu pasipokuwa na hela? Kwa hiyo unakuta watu wanajitoa, wakishajitoa watu wenye hela mnabaki nyinyi sasa ambao mnajiita influencer ganganja, mnakaa mnamtukana tajiri, mnakaa mnamtukana huyu, mnamtukana huyu, mnabaki wenyewe, mnaangalia na usoni, hakuna cha kufanya. Lazima turudi kwenye umoja wetu kama Simba. Hili natoa kwa wote. Unaelewa, kuanzia mashabiki, wanachama wa Simba, influencers wa Simba, unaelewa, mpaka viongozi waliokuwa juu waache migongano, turudi kwenye Simba nguvu moja. Tusimamie hapo kwenye misingi afu tujue kutatua matatizo yetu. Haya matatizo hayawezi yakatatuliwa kwa kila mmoja akiongea pembeni. Nikiangalia shutuma nyingi sana anatupiwa bwana Murtaza Mangungu. Kwa jicho la haraka mtu unaweza akasema kwa nini anatupiwa yeye? Na ndio unakuta wengi wanakuambia Mangungu, mwingine anakuambia Mangungu anacheza mpira. Mangungu hivi. Yaani watu kitu wasichokijua. Huyu ndo mwakilishi wa watu wengi ndani ya Simba. Huyu ndo mwenyekiti wa klabu, huyu ndo mwenye moyo wa klabu. Huyu ndo mtu ambaye kachaguliwa kwa kula na wanachama wa Simba. Sio? Kawekwa pale kwa ajili ya kazi yake moja tu, kuifanya klabu, kuitetea klabu na kusimamia nembo za klabu na kuifanya klabu izidi kwenda mbele zaidi, huku akitengeneza muunganiko uliokuwa bora zaidi kwa wanachama na mashabiki. Lakini tukiangalia hiki kitu kwa miaka aliyoingia mwenyekiti wetu, tunaona mtengano mkubwa, sio tena umoja, tunaona mtengano. Sasa mimi binafsi kama NYAMI Simba nimezungumza sana na Murtaza Mangungu. Watu wanaonaga mimi ninapompiga mawe wanajua sizungumzi. Mimi nachati naye kwa message sana. Na kuna siku nilimwambia kabisa, kama kuna sehemu unafeli mwenyekiti kuwa na watu ambao hawawezi wakakupa ushauri uliokuwa bora. Ningekaa na wewe hata kwa sekunde 30 tu, ningejua future yako, ningejua mwenendo wako, na nafikiri kwa uwezo wangu uliokuwa mdogo ningekushauri nini cha kufanya ndani ya klabu ya Simba. Alichonijibu akanambia njoo kwenye nafasi yangu wewe. Unaelewa eh? Alichonijibu message yake ninayo hapa kwenye WhatsApp. Njoo kwenye nafasi yangu wewe. Sasa unaona ni mwenyekiti ambaye kwa kweli tuna shida ashaurike. Nikiangalia kwenye mkutano mkuu ambao ndo unajumlisha wanachama wote wa Simba, pale ndo watu wanazungumza vitu vyao vya pointi vya maana, mnashauriana, mwenye kucharuka anacharuka pale, mwenye kupozwa anapozwa pale, unawakimbia. Sasa utapata suluhu wapi kama unawakimbia wanachama wako? Eh? Utapata suluhu wapi? Unaona? Sasa huko kote huko utatuzi wa hivi vyote ni nini? Utatuzi mpaka hapa tulikofikia, na maana tumeshashindwa. Mwenyekiti tumeshamshindwa, mwenyekiti tumeshakubali kwamba ameshindikana, hataki ushauri wa wanachama wala mashabiki, unaona, wala influencers wala viongozi wenzie. Unaona eh? Lakini tukiangalia kuna watu wanapiga madongo kwa mwekezaji. Nimeona juzi kuna mtu mmoja, sitaki kumtaja kwa jina kwa nafasi yake, amezungumza akasema yeye yuko tayari kuchukua nafasi ya uwekezaji ndani ya Simba. Hebu tujiulize, miaka iliyopita nyuma, 2000 na 2014, 13, 14, 15, 16 Simba inapita kwenye msoto, walikuwa wapi? Na huyu mtu alikuwepo na alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi serikalini, alikuwa na uwezo wa kuisaidia Simba. Kwa nini atokee leo? Kwa sababu ya maslahi yake binafsi, ana mgongano na mwekezaji wetu aliyokuwepo, anakuja kwa sababu anaona hili tundu ndo hapa hapa kupiga, na yeye ndo anapiga pale pale, kwa sababu anaona Simba haifanyi vizuri kwenye usajili, hatufanyi vizuri kimataifa, ndani tuna migogoro ya kutosha. Anakuja mtu anakuambia mimi niko tayari kuwekeza kati ya wale wawekezaji watatu, na mimi niko tayari na wenzangu tayari, na wengine wamenipigia simu. Before ya hapo ulikuwa wapi? Na kitu wana Simba wanasahau sana na wanajisaulisha sana. Mo sisi hakuja kwetu kusema nataka uwekezaji ndani ya Simba, alifatwa. Na miongoni mwa watu waliomfuata Mo kuja kuwekeza ndani ya Simba, Mangungu akwepo. Huyu Mangungu akwepo. Mzee Magoli, Marehemu Hans Poppe, unaelewa? Wakina Akajuna, unaona eh? Ni viongozi ambao wa Simba tunawajua, hata ukiwataja usiku walimfuata huyu mtu. Na ndio maana Mo kuna vitu alizungumza, hakuna mtu alitoka mbele akasema hiki kitu sio sahihi. Kwa sababu muundo wetu wa klabu mwanzo tulivyokuwa tunamfuata Mo kutaka aje awekeze uwekezaji wa Simba, kuna baadhi ya viongozi wa Simba wachache walikuwa wanataka kumuuzia kabisa timu mpaka serikali ikaingilia kati. Ndio maana ukiangalia mfumo wa mwanzo Mo alikuwa na asilimia 51, wanachama tulikuwa tuna 49. Sio? Kwa hiyo mfumo ule baadhi ya watu wajanja wajanja na wengine wamekimbia sasa hivi wako Marekani huko wamekimbia, taarifa zao tunazo, tunawajua. Wametengeneza ujanja. Ndio maana Mo alivyojua kule BBC, Miongoni mwa vitu ambavyo vya thamani ulivyonunua kwenye maisha yako, akahitaja Simba Sports Club. Je, kuna kiongozi yoyote wa Simba aliyetoka akasema huyu bwana ni muongo? Leo hii sisi mashabiki na wanachama hapa tumekaa tukiambiwa kwamba Mo ameinunua Simba, mtafanya nini? Mtajiua? Mtajiua? Na kama yupo, mimi nashindwa kuelewa. Na kama yupo mtu ana deserve kuwekeza ndani ya Simba, ana pesa nyingi zaidi ya Mo. Sisi mwakilishi wetu ni mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu. Kwa nini asitoke hadharani akasema jamani, nimempata mtu huyu hapa ana pesa zaidi ya huyu tuliokuwa naye, anataka kuwekeza ndani ya Simba. Kwa hiyo huyu bwana huyu kama kweli yeye ana hela na yuko tayari kuiwekeza ndani ya Simba, tumshindanishe na huyu. Wewe umewekeza bilioni zako 20, kuna mtu hapa ana bilioni 2. Sio? Uko tayari bwana Mohamed kushindana na huyu mtu? Mohamed aseme mimi siko tayari. Bwana, zile pesa zako ulizotoa utarudishiwa, sasa hivi tunaenda na huyu. Kwa nini wanapita uani uani?